Vitendo hivi vinapojitokeza, hawezi akatoka mtu umbali wa kutoka mkoa mwingine mpaka hapa kuja kubeba mtoto hapa, si ndio?
Ndio.
Yawezekana humu humu tunafahamu watu wamefanya vitendo vya hovyo hivi vya kuja kumbeba mtoto, kitendo ambacho si kizuri na kitendo cha hovyo na kitendo ambacho kinatakiwa kulaaniwa na kila mwanajamii na kila mzazi na kila mpenda amani, lazima kilaani kitendo hiki. Lakini sisi kama serikali tumeendelea kujipanga. Wenzetu jeshi la polisi wameweka mitego kila kona kuhakikisha kwamba kama wapo bado humu ndani ya maeneo haya ili tuweze kuwakamata kokote kule waliko. Kwa hiyo jeshi la polisi mnaweza mkaona yupo hapa, lakini mitego yetu ni mikubwa sana ili kuhakikisha kwamba tunamuokoa kiumbe huyu ama akiwa hai au vingine vyovyote vile. Lakini kubwa, jeshi la polisi pamoja na mbinu zake na nyenzo zake, sisi kama jamii, kama mnaona kuna pahala fulani kuna harufu fulani ya mtu kwamba anaweza kawa alishiriki, mlipata tetesi fulani, mlipata habari fulani, hebu tusaidieni kama serikali, tusaidie jeshi la polisi ili lipate pa kuanzia. Sawa eh? Wote kwa pamoja. Na niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeonyesha mshikamano na leo mpaka mko hapa. Na mimi nasema tusikate tamaa kuendelea kuwatafuta, tuendelee kumsaka mtoto huyu mpaka atakapopatikana kwa namna yoyote ile. Lakini linawezekana ikiwa sote kama jamii hivi tutaonesha mshikamano. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru kwa namna ambavyo umeonyesha mshikamano tangu lilipojitokeza tatizo hili. Afisa tarafa umeonyesha mshikamano mkubwa sana, lakini tunasema sisi kama serikali, binadamu yeyote aliyezaliwa anapokuwa tu tumboni mwa mama yake tunamchukua kama ni binadamu. Ni binadamu huyo. Anaendelea bana, ndipo uhai wa binadamu unapoanzia. Kwa hiyo serikali ya kijiji hatukati tamaa, tuendelee kutafuta.
Ndio. Sawa kabisa.
Na sisi kama serikali, jeshi la polisi, tunaendelea kupambana na mitego yetu tuliyoitega. Tumetoa taarifa kila kona ili kuwanasa hawa wahalifu.